Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndio siku ya leo. Naishi na Huba lakini pia naishi na Edwin. Wawili ambao ni mapiskali lakini pia ni madada fulani hivi kabisa ambao wanafanya sanaa hapa kwetu kwenye kuimba, kuigiza, kitu kama na hicho ni kitu fulani hivi kabisa ambacho ningetamani tukizungumzia kwa siku ya leo. Habari yako kwako?
Poa.
Kama kaa nguvu ipo.
Yeah. Ipo.
Leo kwanza unajisikiaje kukutana na Edwin? Maana nafikiri itakuwa ndo mara kwanza, sijui kwa mwaka, kwa miezi.
Mimi nakutanaga naye sana. Kila siku nakutanaga naye, kwa hiyo unajisikia tu kawaida kama nakutanaga naye kila siku.
Kuwaga mnakutana kama mara ngapi kwa siku au kwa wiki?
Kila siku tukijisikia kukutana tunakutanaga, tunaonanaga, tunapiga story.
Labda kwa mtu ambaye pengine anaweza kawa elewe mazingira, nani ambaye anaweza kawa kama amewakutanisha hapa kwa siku ya leo
Kutukutanisha hapa mimi sijui, mimi si nipo zangu location niko, alikuja kuniangalia, mtu anakuja kuangalia friend wake sasa.
kwenye kuja kusapotiana?
Eh.
Huu wimbo mtakuwa mmeuchangia au kuna project ambayo mtakuwa mmeiandaa nyinyi wawili?
Yeye ndo fashion model wangu kwa amekuja kunielekeza, mdogo wangu vaa hivi, vaa hivi, unyama tu.
Na uhakika umependeza hivi, labda Edwin ndo atakuwa ameshawishi kwenye kuvaa hivi au?
Yeye anakuja kushawishi sasa mtu na friend wake, ni sisi mabesti wa kufa na kuzikana. Hawezi kusa kunishawishi.
Hivi labda tofauti na Edwin, Dogo Zuu anaweza akawa pia ni friends wako?
Mimi waga sio friend wa Dogo Zuu.
Kwa ni wewe na Edwin tu.
Hey.
Sawa, labda tumsikilize Edwin pia, lakini pia ukiwa kama mtu ambaye unahusika na mazingira au kwenye kuandaa vitu kumpendezesha, unajisikiaje kwanza kukutana naye kwa siku ya leo?
Mimi najisikiaga tu raha kila nikikutana naye.
Anakuwa ni mtu wa aina gani labda akikutanaga na Edwin Huba huyu?
Mimi sijionaga tofauti yoyote kwake. Yaani chochote kile nikikiona kwake huwaga tu nafurahi.
Lakini pia watu wakiwa marafiki wanakuwa na vitu fulani hivi ambavyo uwaga wanakuwa wanafanana au kuendana navyo. Wewe unahisi kwamba na Huba mnakuwa mnaendana kwa vipi?
Tunaendana labda kwa urefu kwa sababu sisi wote ni warefu.
Ni warefu. Lakini pia vingine vyote ni kama mpo tofauti.
Hata kitabia tunaendana kidogo, ila sio sana, lakini tunaendana.
Unahisi labda mnakuwa mnapishana kama pasenti ngapi hivi kwa 100?
Kwa mia moja tu.
Kwa tabia moja tu. Ina maana 99 ni nyinyi wote mnaendana. Ndio hivyo Huba umekamilisha.
Hey, jamani.
Wanasemaga sahani mbili zikikutana haziwezi zikakosa kugongana. Kwa maana fulani hivi labda mkiwa kama marafiki kunakuwa na vitu fulani hivi ambavyo waga pengine mnakuwa mnatofautiana. Mkitofautianaga sasa nyinyi wawili mnakuwa mnavirekebisha vipi? Labda pengine huyu anaweza kakosea, mwingine akakosea, mnakuwa mnavirekebisha vipi? Au waga mnakuwa na mtu wenu ambaye pengine waga na wakutanisha?
Kama ulivyosema ni sawa. Ambako kuna vyuma viwili haviwezi kosa kugongana. Lakini ambako kuna mabesti hata mkigombana lazima mtaongea tu. Mmoja kati yenu lazima ataenda kwa mwenzake na atajishusha na mtakuwa sawa. Kama ni kuombana msamaha mtaombana msamaha.
Lakini pia kimoyomoyo nafikiri kila mtu waga anajielewa na anajua, anajikubali. Ni nani ambaye kidogo anakuwa na ule moyo wa huzuni sana? Natamani hili swali mlijibu kwa pamoja. Mtu ambaye kidogo inabidi nikimwona huyu amefanya hivi, acha mimi nianze. Ni nani? Natamani tu mlijibu kwa pamoja.
Hatujaelewa hilo swali.
Kuna kuwa na ule mtu labda mkikoseana sasa.
Sisi mimi kwa kivyangu mimi naweza nikasema sisi tu tuna kila mmoja huwaga na roho ya huruma. Ya, kwa hiyo sisi waga tuna moyo wa huruma. Naweza nikamkosea, nikaja hapa nimemkosea, nitamwacha kama alikasirika, hasira zake zikiisha nitamfuata nitamuelewesha.
Na kazi chukui muda sana.
Kwenye kukosea.
Kama dakika 2 tu hasira inaisha, na asiwe ni hasira kila siku. Ila na yani nakumbuka tushakorofishana mara moja tu. Na haijawahi kujirudia.
Hivi hiyo tukio labda mpaka sasa mtakuwa mmeshawahi kuifikiria tena au mmeshaiacha mazima?
Tutaifikiria ni sasa. Wewe ukiamua kukaa na mwenzako vizuri inabidi kila kitu sawa.
Edwin ni brand lakini pia Huba ni brand. Wote pia ni watu ambao wanafanya kazi moja kama shughuli ya uimbaji. Huba tu ndo sijawahi kumuona kwenye uigizaji. Kwa kuwa labda Edwin ni rafiki yako na mnakuwa mnashirikiana naye kwenye mambo mengi, tutegemee siku moja kukuona kwenye uigizaji pia.
Yeye waga ameegamia sana kwa uigizaji kwa sababu ndio kitu ambacho anakipendelea zaidi. Yeah.
Kwa wewe mambo ya uigizaji sio sana.
Napenda ila sio sana, yani mimi siegemei huko sana, mimi naegemea kwa muziki na anaegemea kwa uigizaji.
Lakini pia unahisi kwamba uwezo wa kuigiza unao.
Naweza.
Kwa akikushawishi mnafanya
Tunaweza kawaida mbona.
hivi, labda wewe waga ni shabiki wake kwenye uigizaji au unakuwa tu ni shabiki labda kimuziki?
Mimi shabiki yake kwa yani kote kote nipo.
Kote kote wewe ni shabiki. Lakini pia Edwin wewe waga ni shabiki wa Huba.
Ndio.
Ni mstari gani labda wa Huba ambao atakuwa ameshawahi kuimba kwenye wimbo mpaka sasa waga unaukubali?
Yote.
Kama ipi sasa kwenye wimbo wote ule ambao Huba ameshiriki?
Nyimbo zote.
Ah, ndugu yangu.
Hata akivuta bangi mimi napenda.
Yes, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa umetembelea channel yetu hapa. Nipo na Edwin lakini pia nipo na Huba. Wapo location wanashuti video ya wimbo mpya. Hivi labda huu wimbo unaitwaje?
Sijui Kiingereza.
Nani ameleta title sasa kama hujui Kiingereza ndugu yangu?
Mtaisikia tu.
Kwa ni surprise. Lakini pia Huba anahusika kama nani kwenye wimbo? Naamini kwamba utakuwa unahusika kama msanii, lakini pia anahusika kama video vixen. Au issue au video vixen tunamwachia rafiki yako.
Mimi sio video vixen.
Kwa ni mwimbaji tu kawaida. Budget inaweza ikawa kama imechukua shilingi ngapi?
Mimi sijui. Unajua mimi ni msanii lakini nipo kwa kundi yani, naendeshwa. Kwa mambo yote najua CEO wangu. Mimi ni kuruhusiwa tu fanya kazi, nifanye kazi basi.
Huba na Edwin ni marafiki, lakini pia kwenye kuwa marafiki nyinyi ni madada na mapiskali. Mimi naweza nikasema hivyo, labda pengine mtu ambaye atakuwa anatutazama hakatae. Tulipitishe kwanza hivyo. Watu wanadai kwamba mapiskali wa campus sasa hivi kidogo ni kama wana rangi mbili. Hii labda unaamini kwa asilimia kama ngapi?
Mimi sijui. Si kwanza mapiskali wa Kempo mimi siwajui. Hivi paka mbili kuna piskali. Kumbe huaga kuna mapiskali. Mimi sijui mapiskali wa Kempo. Mimi nawaonaga tu mabinti. Kwa sababu kila mtu sasa hivi ni brand. Kila mtu anaegamia kwa brand yake.
Chocolate piskali, Dogo Zuu piskali, wengine hao kama akina Chamide.
Mimi hao siwaoni mapiskali, watu kawaida kama watu wengine tu.
Kwani piskali anatakiwa kuwa vipi kwanza? Piskali ni nani?
Kwanza mimi sielewi huo upiskali wao umekujaje kwanza. Sielewi.
Hivi Edwin, unajua maana ya piskali au mtu anaposema labda yule ni piskali?
Sijui, labda uende kumuuliza mwenyewe aliyesema ni Piskali.
Kwa hiyo mambo ya mapiskali waga haupo sana.
Piskali ni kama yani mtu yani yupo, yani ni mtu mzuri. Ya, ni beautiful yani ndo piskali.
Chocolate sio piskali au Dogo Zuu?
Piskali ni watu wa kawaida kama mimi, kwa hiyo hakuna mapiskali pale.
Sawa, turudi kwenye swala letu la rangi mbili. Hivi unaamini kwamba madada wa hapa kwetu waga wana rangi mbili piskali au?
Inawezekana.
Inawezekana. Lakini pia changamoto za mtu kuwa na rangi mbili unahisi zinakuwa zinatokana na nini kwanza ili mtu aje kutamani kuwa na rangi mbili?
Sasa hizo rangi mbili zinatokea wapi? Mtu aga na rangi mbili kama amejichubua mafuta ya kumkubali basi ndo aga na rangi mbili. Lakini mimi sijui kama kuna kwaga mtu ambaye ana rangi mbili.
Lakini pia ni vibaya mtu kuwa na rangi mbili akitaka au?
Sasa hiyo haiwezekani mtu kuwa na rangi mbili akitaka. Yaani inakuwaga ni bahati mbaya upake mafuta yasikushike, yakushike sehemu moja, sehemu nyingine yasikushike, ndio utaonekana una rangi mbili. Lakini mafuta yakikushika vizuri, hakuna ambacho kinaweza kikaonekana kwamba hapo una rangi mbili.
Naamini utakuwa umeshawahi kukutana na Dogo Zuu, utakuwa umeshawahi kukutana na Chocolate. Kwenye kuchakashua sasa mambo, kwa kuwa mkweli, unahisi labda nani kidogo anatakaga kuonekana kama ana rangi mbili?
Mimi sijawahi kumchunguza zaidi. Sijawahi kumchunguza. Na sinaga huo muda wa kukaa namchunguza mwenzangu kwamba huyu yupo hivi, yupo hivi, kwa sababu mimi mwenyewe kama nachunguzwaga basi takuwa sijui. La mimi sichunguzwagi na hakuna mtu ambaye ananichunguzaga. Kwa hiyo mimi maisha ya kumchunguza mwenzangu waga siwezi. Kwa hiyo sijawahi kumchunguza kama ana rangi mbili au ana rangi moja.
Ushauri wako wote labda kwa madada ambao kidogo wanakuwa wanatumia mafuta ya kujichubua.
Ukisema hivyo sisi tunapaka mafuta ya kujichubua. Kwa sababu mabinti wa sasa hakuna ambaye apake mafuta tena. Yeah. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na ushauri kwa mtu yote yule wakati mimi mwenyewe hicho kitu nakifanya.
Lakini kikukaa tu inakuwa ipo hivyo. Kwa wewe tu nakukaa kidogo ndio watu wanakuwa hawakuzungumza.
Yeah, mi rangi yangu mi waga sipaki mafuta ya kukoroga kwamba na machubu, waga napaka mafuta ya kawaida tu. Lakini mafuta yakikushika yamekushika. Kwa hiyo kama wao wanamuonaga na rangi mbili basi wamwache na maisha yake. Kila mtu na maisha yake. Wasikuwa wanampeleleza kwamba Dogo Zuu hivi na hivi, hivi na hivi. Wamwache na maisha yake. Kama na rangi mbili ni ya kwake. Hayo hayawahusu yani.
Edwin, neno lolote kuhusiana labda na neno la rangi mbili, msemo wowote?
Mimi hiyo rangi mbili sijawahi kuiona kwa.
Lakini pia uwaga unasikia au kukutana na taarifa za watu kusema kwamba sasa hivi kidogo kempo kuna madada ambao kidogo wanakuwa na rangi mbili.
Yaani hilo swala nalisikia kwa warembo wenyewe. Gisa tupiana maneno ila mimi sijaona.
Sawa bana, neno lolote la kuzungumza kuhusiana labda na kazi zako kwa ujumla?
Kazi zangu ziko fresh tu.
Kwa kuahidi watu sasa.
Wasubiri soon tu, vitu vizuri vinakuja. Yeah, kama padipo location ya wimbo wangu kwa soon tu video itakuwa out na nyingine nyingi zinakuja hapo mbele.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.